Hello, karibu katika channel ya Dr. Jonathan ili uweze kupokea habari zote juu ya afya yako. Dr. Jonathan anapenda kushauri kwamba ili uweze kupokea habari zote juu ya afya yako, subscribe, like na comment. Pia usisahau kugonga alama ya kengele pale chini ya button ya video yako ili uwe wa kwanza kupokea habari zote juu ya afya yako. Na leo tunakwenda kuzungumzia swala zima linalohusiana na matumizi ya sigara. Kwanza kabisa najua kila mtu anatambua nini maana ya sigara. Sigara ni kilevi ambacho hakitakiwi kutumiwa na mwanadamu yeyote kiutaalamu, ambapo kiutaalamu wanashauri kwamba sigara ni kilevi ambacho ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Ndio maana ukinunua sigara unakuta imeandikwa kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Cha kufanya sasa ni kuna baadhi ya madhara ambayo nataka nikuorodheshee ili uweze kuangalia namna gani utakavyojizuia kutumia hiyo sigara. Moja kabisa, hii sigara inaharibu mapafu. Sigara imeonekana kuwa chanzo cha uharibifu wa mapafu. Mara nyingi ukiangalia watumiaji wa sigara ni mara chache ukikuta watu wengi hawajaharibika mapafu, kwa sababu hata mtu ukiingia katika unakuta mtu mwingine labda amekuja hospitalini kupima kuchunguza afya yako, sana sana unakuta labda kama alikuwa anatumia sigara, unakuta mapafu yake hayajakaa sawa, kwa sababu anakuwa anapumua kwa shida. Ile oksijeni ambayo inaingia kwa usalama unakuta haingii vizuri kwa sababu ya utumiaji wa sigara yake, ambapo ule moshi unapoingia kwenye mifupa yake unasababisha madhara makubwa katika mapafu yake. Madhara mengine, hii sigara inaharibu tumbo. Yaani tunaposema inaharibu tumbo, hayo ni madhara ya pili ambayo sigara inaleta. Unaposemea kwamba inaharibu tumbo, naomba unielewe hivi. Kwa wale ambao wanatumia sigara, mara nyingi unakuta wengi wao wanakutana na uathirikaji wa vidonda vya tumbo. Unakuta mtu mwingine kila siku analalamika juu ya tumbo, ni kutokana na utumiaji wa sigara. Sio kwamba wote wanaokuwa wana vidonda vya tumbo wote wanatumia sigara, hapana, lakini wengi wao unakuta wameathiriwa na sigara kwa sababu ule moshi unapoingia tumboni, kumbuka unakuwa umechanganya baadhi ya mavilevi mbalimbali ambapo yanakwenda kwenye tumbo, yanaleta utando ndani ya tumbo. Unakuta mtumiaji wa sigara hiyo inamletea shida katika tumbo lake. Twende kuangalia tatizo la tatu ambalo linasababishwa na uvutaji wa sigara. Unakuta na hiyo sababu ya tatu au madhara ya tatu yanayosababisha mtu kukaa katika hali mbaya ni moyo, matatizo ya moyo. Mtu anapotumia hiyo sigara unakuta moyo wake yani haujakaa sawa, katika kupumua kwake anapumua kwa shida. Ina maana ile hewa ambayo ilikuwa inaruhusiwa, ambayo ina hewa ambayo ni ya oksijeni, inaingia kwa shida, ambapo unakuta mtu yule anakuwa na ile hewa ya carbon dioxide ambayo ni chafu kabisa ndani ya moyo wake, ambapo inaweza kufanya mzunguko wa damu kwenda vibaya au kwenda ndivyo sivyo ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo sio vizuri kutumia sigara. Sigara ni hatari kwa mtumiaji, au ni moja ya kitu ambacho kinaweza kumletea madhara makubwa au hatimaye kumpelekea kifo kwa sababu ya utumiaji wa sigara hiyo. Twende kuangalia madhara ya nne ya utumiaji wa sigara. Hii sigara inaharibu ubongo. Napokuambia kwamba sigara inaharibu ubongo, naomba unielewe kwanza. Mara nyingi najua mtu ambaye ameshawahi kumuona mtu anayevuta sigara ni kwamba unakuta baadhi ya mtu hajielewi vizuri, unakuta baadhi ya maneno anayoongea utakuja kumgundua kwamba huyo mtu ukweli hajakaa sawa, kwa sababu ni anatokana na utumiaji wa hiyo sigara. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtu katika sigara hii hajui kuna vile vigani walivyoweka ambavyo vinaweza kumfanya huyo mtu kukaa katika hali ambayo sio. Mara unakuta kichwa chake hakijakaa sawa, unamuona muonekano mchafu mchafu, nywele hazijakaa sawa, yani hajielewelewi, yani unakuta mtu hayuko vizuri katika upande wa ubongo.
Cha kufanya sasa ili upokee habari zote juu ya afya yako, juu ya matumizi mabaya ya sigara, juu ya mambo mbalimbali. Dr. Jonathan anakushauri kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na nakushukuru sana wewe uliyefungua video hii ambapo imekuelimisha mambo mengi juu ya afya yako. Naomba uweze kushare hii video ili wafikie watu wengine ambao hawajui madhara ya utumiaji wa sigara, na wenyewe waweze kuelimika juu ya utumiaji wa sigara, kwa sababu sigara ni chanzo cha kifo. Tunaomba tuwanusuru wenzetu ambao wanatumia sigara bila kujua madhara yake, na ambayo madhara yake tayari imeshayaorodhesha. Sawa, yapo madhara mengi, lakini kwa leo naomba nimalizie hayo madhara manne tu ambayo nimeyakutajia hapo mbeleni kabisa. Naomba nikutakie asubuhi njema, mchana mwema, pia na jioni njema. Mungu akubariki wewe uliyefungua video hii. Mungu akusaidie sana. Naomba usisahau kuishare ili watu waweze kujua madhara yote yanayotokana na uvutaji wa sigara. Asante.